Labda kwa wale ambao wasiomfahamu Ezekiel Otuoma alikipiga pale Western Stima, amechezea vilabu kadhaa pale, lakini Western Stima ndio tulimjua sana Ezekiel Otuoma.
Tulimjua nayo sana. Naam.
Kwa hivyo nafikiria kwamba wacha Mungu akailaze roho yake mahali pema peponi, na azidi kuwabariki, ampatie Rachel nguvu, au sio?
Azidi kubariki. Naam. Rachel na nguvu. Nakumbuka kwamba Rachel alikuwa na yeye bumper to bumper.
Ehe. Ehe.
Sauti ambayo nimesikiliza leo TikTok, kwa sababu nilikuwa nafuatilia mazishi yake Otuoma.
Ehe. Ehe. Naam.
Kuna mtu alikuwa anasema mara ati Raquel sijui ndiye amemfanya sijui akafanya nini. Kumbuka kwamba
Kuna baadhi ya watu wanamponda. Ehe.
Raquel alikuwa na Otuoma kila wakati, kila wakati.
Ehe. Bwana, ukiangalia kwamba ehe.
Kwa ikikuwa ni wanawake wengine wangemwacha kwa sababu ya ile hali ambayo alikuwa nayo, lakini Raquel alikuwa na yeye.
Ehe. Bila shaka. Hali ambayo alikuwa nayo.
Pongezi kwa Raquel. Mungu ambariki.
Kwa hivyo msikilizaji labda anashangaa tu Otuoma alikuwa na ugonjwa ambao inajulikana kama vile motor neuron pale vile.
Tunaona
Yaani unasikia kwamba mwili unaisha nguvu pale vile.
unaisha nguvu na
Kuongea inakuwa ni tatizo, yani uongei.
tatizo, yani unaitazama tu lakini kuongea
Unaniangalia tu hivi, lakini kuongea hata ujikaze vipi maneno haisikiki bana.
haiwezekani. Naam.
Kwa hivyo ukiangalia kwamba wanawake wengine wangeondokea bana, mtu angekubali kukaa.
Angevumilia hiyo
Lakini ukiangalia bana Raquel alikuwa anamvisha vizuri Ezekiel Otuoma pale vile.
sana sana, kila wakati alikuwa na yeye
Luku ambazo jamaa alikuwa anapigishwa bana.
anapiga. Nani
Mpaka nikasema bana kwembe bado true love bana bado ina exist huko nje.
anaweza kaa? True love exists. Kama una nyota kama mimi, wachana mapenzi.
In the meantime msikilizaji bana, wacha Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Wachana penzi. All the best. Mlaze roho yake mapela peponi
Maanake ukiangalia Ezekiel alituburudisha sana enzi zile, watu ambao wanamjua alikuwa anacheza mechi nzuri sana.
sana. Mechi nzuri sana.
Rest in peace Ezekiel Otuoma, au sio?
Yes. Ezekiel Otuoma. Naam.
In the meantime msikilizaji bana, 53 zimeamini zimekatika tangu hizo kutimu mida ya saa 11 pale vile. And of course nakwambia ni hadubini ya michezo ndio tunalimumunya polepole, ikiwa basi ni second hour yetu ya pale vile. Tunalikula polepole mpaka mida ya saa 1 usiku, au sio?
Naam.
And of course I go by the name Anthony Sose, mkipenda sauti yenye mamlaka.
Niite mzee Mnyama Michael.
And of course usiende popote kama mkao wa kula.
Naam. Hiyo game la Leicester ni moto aje.